Kuna laana zinasimama kwa sababu ulilaaniwa na mtu fulani, ulimkosea mtu fulani akakulaani, maneno aliyoyatamka yamesimama. Lakini kuna laana nyingine ni za ukoo. Hii laana ni kwamba ukoo ulimkosea mtu fulani, alipolaani akalaani ukoo mzima. Kuna laana nyingine zinasimama kutokana na wewe mwenyewe umejilaani, wewe mwenyewe umekiri, wewe mwenyewe umesema sitoboi, wewe mwenyewe umesema hapa mambo ni magumu. Angalia, mtu anaweza akafungua biashara, asubuhi tu amefika kwenye biashara yake, anasema biashara ni ngumu sana. Anzo, biashara ni ngumu sana wapendwa. Biashara hivi, biashara hii ni ngumu jamani. Asikwambie mtu. Biashara ina changamoto nyingi jamani, acheni jamani. Si unasikia maneno? Kadri unavyozungumza, ni kweli ukienda kwenye hilo eneo unakutana na changamoto. Lakini hizi changamoto aliyezikiri ni wewe, aliyezipa mlango ni wewe. Kile unachokikiri kina maana kubwa sana. Maana kinaweza kikasimama kama baraka au kikasimama kama laana. Unasema mambo ni magumu sana hapa, sidhani kana kwamba nitatoboa mwaka huu. Nalisogeza mbele hili jambo, nahisi mwaka ujao nitalikamilisha. Angalia ni mambo mangapi umeyasogeza mbele, umeyasogeza mbele, umeyasogeza mbele, umeyasogeza mbele na hayakufanikiwa. Kwa sababu gani? Mkoseaji wa kwanza mkubwa ni wewe. Yaani aliyekosea wa kwanza ni ulipompa adui nini? Nafasi. Elewa, nguvu ya Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uwezo wa kututendea yale yasiyoweza kutendwa na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Mungu tuliye naye ni Mungu ainuae, mwenye uwezo wa kumtoa mtu kutoka kuwa mchunga kondoo mpaka kuwa mfalme. Ni Mungu mwenye nguvu za kumtoa mtu kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye huzuni kwenda kwenye amani, kutoka kwenye masikitiko kwenda kwenye furaha. Ni Mungu mwenye nguvu ya kumtoa mtu kutoka kwenye magonjwa kwenda kwenye uzima. Huyu Mungu ukiwa naye, elewa historia yako inaweza kubadilika saa yoyote na dakika yoyote. Pale unapoishiwa, yeye ni Mungu anayeweza kukujaza vingi, maana anakufundisha kupata utajiri na heshima. Pale ambapo unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hutaweza kufa kwa sababu yeye ni Mungu anayetia uzima katika mauti. Yeye ni Mungu anayefufua. Elewa, kama alimfufua Lazaro aliyekufa na kunuka kabisa, aliyekatiwa tamaa, anaweza kukufufua na wewe, anaweza kukufufua na wewe, anaweza kukuinua na wewe, anaweza kubadilisha historia yako na wewe. Kama walikuita maiti, kama walikuita umenuka, kama walisema umekufa, yeye akisema inuka, unainuka. Akisema uwe hai, unakuwa hai. Akisema uwe mzima, unakuwa mzima katika jina la Yesu.